Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji ametaka wazazi na walezi wa watoto kutekeleza vyema majukumu yao katika malezi ya watoto ili shule ziwe na watoto wenye nidhamu na maadili kwa kuandaa kuwa wataalamu na viongozi. Waziri Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji amesema hayo Januari 9 mwaka 2025 wakati alipofanya ziara ya kikazi ya kutembelea, kukagua na kuweka mawe ya msingi ya miradi ya ujenzi wa madarasa na matundu ya vyoo katika shule za sekondari za Nyerere, Semkiwa, Makorola na Foroforo zilizopo wilaya ya Korogwe mkoani Tanga. Amewakumbusha wazazi na walezi kufuata maelekezo ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuchukua jukumu la kulea watoto kwa kusimama katika nafasi zao ili shule zinazojengwa zipate watoto wenye nidhamu na malezi bora. Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Dr. Ashatu Kijaji anafanya ziara ya kikazi ya siku 5 mkoani Tanga ambapo tayari amefanya ziara ya siku 2 katika wilaya ya Lushoto na sasa yupo katika wilaya ya Korogwe akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutembelea, kuzindua na kuweka mawe ya msingi miradi inayotekelezwa na serikali ya awamu ya 6 katika mkoa wa Tanga kupitia kauli mbiu ya waone na wasikie.
Naomba nikumbushe jambo ambalo Mheshimiwa Rais wetu amekuwa akisema sana, nayo ni kwetu wazazi, malezi kwa watoto wetu. Tunaweza tukajenga madarasa mazuri, tunaweza tukajenga mabweni, tunaweza tukapendezesha shule zetu zote. Sisi wazazi tusipochukua jukumu la kulea, basi madarasa haya yanaweza yakabaki matupu na yasiweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Kwa hiyo hata jana tulimsikia alipokuwa anafungua shule moja kule Zanzibar, alisema wazazi lazima tusimame kwenye nafasi yetu ya malezi. Tuache kumsingizia huyu mzazi. Tunasema watoto wa siku hizi, hivi siku hizi ni nani? Siku hizi ni mimi na wewe ambaye Mwenyezi Mungu ametupa baraka ya kupata watoto. Lazima tusimame imara, tulee sawasawa, tuwaongoze sawasawa watoto wetu ili tuandae wataalamu wanaofaa ndani ya kipindi hiki ambacho dunia inakwenda kwenye mapinduzi ya nne ya viwanda. Huko viwandani tuwaandae kuanzia hapa shule ya sekondari Nyerere. Huko kwenye teknolojia tuwaandae kutoka hapa shule ya sekondari Nyerere, lakini walioandaliwa vema na wazazi wao. Kwa hiyo wazazi wenzangu, niwaombe sana sana tuchukue hilo jukumu. Lakini kwa walimu wetu mimi niwashukuru na kuwapongeza, mnafanya kazi nzuri, hongereni sana walimu. Endeleeni kutulelea watoto wetu, endeleeni kutuandalia wataalamu wetu wa kesho na kesho kutwa watakaoitawala dunia. Lazima wapite kwenye mikono yenu walimu. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kazi njema hii ambayo mnaifanya walimu wetu. Kwa watoto wangu mlioko hapa, naomba niwaambie tumepata bahati kubwa ya Mwenyezi Mungu kutuletea Daktari Samia Suluhu Hassan mwenye uchungu na nyinyi watoto wake wa taifa hili. Simameni imara, someni kwa bidii, mkitambua hata Daktari Samia asingesoma kwa bidii leo asingekuwa rais mzuri kwa kiasi hiki ndani ya taifa letu. Kwa hiyo tunacho kiigizo chema, naomba tumwangalie rais wetu, lakini tutambue jitihada kubwa anazozifanya kwa ajili ya watoto wa taifa hili. Someni kwa bidii, mkiamini huko mbele yawezekana katika nyinyi mlioko hapa na wenzenu ambao wako nyumbani tunaweza kumpata rais kutoka hapa shule ya sekondari Nyerere. Lakini lazima ujiandae vema, msikilize mzazi wako, msikilize mwalimu wako, weka bidii ya kwako, soma, nenda mbele. Hilo ndo ninalotamani kuwaambia. Dunia hii tulionayo leo na kesho inaangalia zaidi kichwani kwako una nini, una maarifa gani, maarifa hayo yana manufaa gani na maisha ya wananchi wa Tanzania, lakini wa dunia nzima. Kwa hiyo jiandae vema, pokea, kuwa msikivu, kimbia mchaka mchaka.
The Bantu, The Bantu.